Wateja wote wa CRDB, yaani una akaunti ya CRDB unaweza kuomba hii huduma.
Katika kuhakikisha wateja wa benki ya CRDB wanapatiwa huduma bora za kibenki zinazoendana na ukuaji wa teknolojia, benki ya CRDB kanda ya Kusini imeendesha mafunzo internet banking kwa wateja wa manispaa ya Songea ili kuwawezesha kutumia mfumo huo utakaorahisisha shughuli za kibenki pamoja na kupunguza gharama, kama anavyoeleza meneja wa biashara kanda ya Kusini Emmanuel Mwita Beganyilo.
Tumealika wateja wetu wote, na ukiona hata mjumuiko wa wateja umeweka makundi yote ambayo ni mashule, SACCOS, asasi za kiraia, agency za serikali na makampuni binafsi. Lengo la semina hii ambayo kwetu tunasema ni kutaka kutoa ufahamu kwa wateja wetu namna bora ya matumizi ya internet banking. Ina faida nyingi sana kwao, inawapunguzia muda wa kufanya kwenda benki na kufanya miamala yao, lakini pia inapunguza mpaka 50% ya gharama wanazozitumia kufanya miamala yao ya kibenki. Hii ikiwa ni pamoja na kusafiri kwenda benki, hatari za kuwa na kushikilia fedha taslimu, lakini pia ina usalama mkubwa na inafanya wao wafanye maamuzi yao ya kifedha kwa wakati, kwa sababu hata kama kampuni au shirika au mtu ana utaratibu wa kuruhusu malipo kwa utiaji wa sahihi wa zaidi ya mtu mmoja, basi hata kama yule mwingine yuko nje ya nchi, yuko nje ya Songea, anaweza akafanya muamala huo huko huko.
Efrosina Mwanja ni meneja wa CRDB tawi la Songea, anasema pamoja na semina hiyo, benki hiyo itaendelea kutoa elimu ya internet banking kwa wateja popote walipo.
Mwitikio umekuwa mzuri sana, tumepata wateja wengi ambao wamekuja kupata elimu juu ya internet banking, na sasa wametoka kwa kauli moja kwamba wako tayari kujisajili katika mfumo huu ambao utarahisisha maisha yao. Na kwa bahati nzuri tulikuwa na wataalamu wabobevu wa huduma hii ya internet banking, kwa hiyo tumekwenda live na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kuwafundisha watu na watu wanajisajili. Kwa hiyo mimi nawakaribisha wateja wote walioko hapa Songea na vitongoji vyake, lakini walioko katika wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Ruvuma waende kwenye matawi yetu yote yaliyoko hapa Ruvuma, waende wakajiunge na mfumo huu wa huduma za kidijitali.
Wakizungumza na TOKAZAMANI TV kwenye kati tofauti, baadhi ya wateja waliopatiwa mafunzo hayo wanaeleza namna walivyonufaika.
Kwa majina naitwa Fatma Ahmed Nzuki, natokea Mkuzo Islamic Secondary School. Nimekuja hapa kwa ajili ya semina ya internet banking. Yaani katika internet banking nimejifunza mambo mengi sana. Nimejifunza how to transfer, how to make payment, how to receive statement. Nimejifunza mambo mengi sana kwa kweli, yamenisaidia kwa sababu zamani nilikuwa nasumbuka kwenda tawini katika kufanyaje kupata huduma hizo, lakini kutokana na internet banking imenisaidia katika kufanya miamala yangu ya kila siku.
Kwa majina naitwa Winifrida Stanislaus, ni meneja wa chama cha watumishi wa manispaa Songea ambayo ni Songea Town Council SACCOS. Kwa leo tumejifunza namna kutumia internet banking na jinsi itakavyoturahisishia kazi katika utendaji wetu. Kwa sisi itatubadilisha kwa mtazamo mkubwa sana, kwa sababu miamala itafikia wateja wetu kwa wakati na bila kukwama sehemu yoyote.
Naitwa Baraka kwa jina Tingisa. Mwanzo tulikuwa tukiogopa kwamba labda mtandao unaweza ukadukuliwa, akaunti inaweza ikaibiwa pesa, lakini tumehakikishiwa kwamba inawezekana na inaweza kuwa vizuri sana.
Hii ni TOKAZAMANI TV, mimi ni Sheikhani Mzeina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikhani Mzeina, Instagram ni TOKAZAMANI TV _TZ, TikTok ni TOKAZAMANI TV na Twitter ni TOKAZAMANI TV _TZ. Asante kwa sasa.